E bwana, leo jioni katika E-News.
Anaposema Ebitoke kwamba bata la Ben Pol analolifanya nje analelewa na yule mwanamke.
Kama ningekuwa na kopi kitu kwa mtu au mimi namsikiliza Dupi ni kopi kitu chake nifanye mimi, basi naamini leo nisingekuwa hapa.
All I know is Ben Pol yuko sawa kabisa. Ben Pol is financial well. Watu wanaosema hivyo awkward.
Kwa hiyo ukisema mtu labda fulani ananikopi fulani na hawa watu wanafanya vitu vipi, hamna. Ukisikiliza dude kama gele.
Yaani wakati anaongea hivyo labda alikuwa hakuwa katika rhythm nzuri au alikuwa kuna kitu katumia, unajua eh?
Ningependa tujuane. Aha, mashuti yanaendelea.
Saa 12 kamili jioni.
Yes, bado tunaendelea na E-News. Bwana, leo pia tuko na Chambuso. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi kumekuwa kuna mameneja wengi sana ambao wanajitokeza kuwasimamia wasanii katika muziki wa Bongo Flava. Lakini Chambuso anasema kwamba mameneja hao wengi wao ni feki kwa sababu sasa hivi hakuna mapromota ambao wanaandaa show ili wasanii waweze kujiingizia kipato. So leo tuko na Chambuso, mwangalie pia ikiwa anafunguka kwenye E-News.
Mimi nikiwa meneja wa Rich Mavoko, Mavoko na show 10 yule, katika show 10 kila show yake ya 10,000 10,000, mimi na 3,000 hapo. Alafu angalie Mavoko nimpeleke wapi? Hamuwezi Mavoko, ajui promotion ya Mavoko inafanyika vipi? Ajui Mavoko muziki wake unaenda vipi? Sababu pia mameneja tunatakiwa tujue miziki ya wasanii wetu. So mwanamuziki tu anaenda kurekodi, wewe hujui hata style gani kaimba, wewe unatoa tu. Kwa hiyo mameneja anatakiwa pia tujifunze baadhi ya vitu. Kwa hiyo unaenda tu sababu Mavoko anafanya show, umekurupuka tu. Kesho naona Mavoko hatumuoni. Kutokana na wewe kuto kujua mziki wa Mavoko unaenda vipi, au mziki wa Aslay unaenda vipi, mziki wa kina 20% unaenda vipi. Kwa hiyo kuna wengine wanaingia ingia tu katikati juu kuangalia, kwa sababu wanajua tu manager anapata hela.
Hivi mapromota walikuwa na nafasi yoyote kwenye sanaa kwa ujumla, wale mapromota ambao wanaandaa show?
Walikuwa na nafasi kubwa sana sababu wale ndio wanaandaga show.
Kupotea kwao kumeathiri pia au kumepoteza pia hawa mameneja?
Yep. Kwa sababu unajua mameneja wengi tulikuwa tunategemea ma promoter kutoka mikoani. Unajua show nyingi siku tunafanya sana mikoani. Dar es Salaam show so kivile sana. Kwa hiyo mapromota wakatusaidia, tulikuwa tunaishi nao vizuri sababu wao ndo wanatugia shows mikoani. Wao ndo tunafanya tunaandaa mita vita macha, sababu kwenye muziki wetu wa Tanzania kuna sehemu kama 3 au 4 za kupata hela. Ikiwa mojawapo ni kubwa ni ya show. Kwa kama show zitapungua basi income pia itapungua.
Unadhani hawa mapromota wamepotezwa na nini? Kwa nini hatunao tena?
Bei za show sasa hivi wasanii wengi bei zao ni kubwa. Huwezi kumpata msanii wa milioni 3, unakuta msanii wa kawaida sana huyo. Lakini wasanii wengi milioni 5, 10, 15. Kwa hiyo promoter anaangalia nikimchukua wasanii wawili milioni 10 10 au 5 5, nikafanye show Singida, nitafute milioni 20, Singida milioni 20 kutoka ni kazi sana. Kwa hiyo naona show nyingi sana zimewapiga piga, wengine wanaona wabadilishe biashara.
No kissing, baby. No touching, baby. No kissing, baby. And don't call me baby. Asante sana kwa kunipa time yako na kuendelea kufuatilia E-News kupitia EastAfricaTV. Kama unavyojua E-News hatuna dogo, lakini pia the news you never knew you knew. Sasa hivi ni time ya mastori ya mbele na leo tunaanza pande za Nigeria, tunakutana na mtu mzima Patoranking. Lakini nikwambie tu kwamba Patoranking tangu alivyoachia album yake ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2016. Album ilikuwa inakwenda kwa jina la God Over Everything ambapo aliitoa, lakini sasa hivi kupitia page yake ya Instagram ametangaza tena ujio wa album yake nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Wilma. Video ambayo inakuonyesha sasa hivi inamuonyesha Patoranking akiwa amekaa, then akiwa anatuonyesha cheni ambayo imeandikwa Wilma, ambapo hiyo ndio imesemekana kwamba ni album yake ya pili ambapo inategemea kutoka hivi karibuni. Hiyo ni moja kati ya story ambayo imetrend sana na wale mashabiki wa Patoranking, guys get ready, au sio eh?
No go look at your face, get say. No kissing, baby. Me pese me so ne mu a. No touching, baby. Ọma me fe na no a. No kissing, baby. Me pese me frɛ na. And don't call me baby. Baby, I wanna kiss you. No kissing, baby. Can I touch you? No touching, baby.